Mungu kwa ajili ya binti yangu hapa, huyu wa kwanza. Mungu amemtendea muujiza wa uponyaji kwa sababu alikuwa na pressure, na sasa ninaamini na pressure imeshakwisha.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Amen. Makofi jamani. Amina.
Na nina binti yangu huyu hapa mwingine wa nne, na yeye huyu alikuwa ana shida toka mwaka jana, alikuwa na zile homa za hapa na hapa, na homa hizi zimemchukua baada ya miaka 3 za nyuma. Kwa hiyo nimeendelea naye vile vile, nilikuwa nikienda hospitali, saa nyingine unapata matibabu. Siku yenyewe ilipofika, ilikuwa mwaka jana, alishikwa na homa usiku, ilikuwa mida ya saa 7. Amezidiwa. Ilipofika asubuhi nikaondoka kumpeleka hospitali. Nikaondoka naye hapo kutoka hapo nyumbani niende kule kwa Mengi. Nafika hapo maeneo ya social nyuma, mtoto akaniambia, mama, mimi nimechoka. Nikamwambia mwanangu jikaze, tunaenda hospitali. Kufika tena mbele akaniambia, mama, mimi jua kali. Nikamwambia jikaze, tumekaribia. Natembea kama hatua 5, nilikuwa na basikeli. Hapo hapo nikaona mtoto akafanya tu ma, akanyamaza kimya. Baada ya kunyamaza kimya, nikageuka nyuma hivi, nikakuta mtoto anaanguka. Ikabidi nichukue huo mkono mmoja nikashika mtoto, mkono mmoja nikakamata basikeli, nikaendelea hapo kutembea taratibu mpaka nikakanyaga chini, nikashika nani, nikashuka. Baada ya kushuka hapo hapo kuja kumwangalia mtoto haongei. Nikamwita Eliza, kimya. Nikamtingisha, kimya. Kila nikimtingisha mtoto kakauka. Nikasema, mwanangu ameniacha. Kwa kweli nilishikwa na hofu kubwa. Basi baada ya hapo ilitumia muda sana akaja kupata ufahamu. Yaani nilikuta mikono zote alikuwa akashika kwenye spoke. Yaani zimekauka, yaani unababandua hivi, yaani mikono imekauka kabisa. Baadaye watu wakanisaidia pale, nikachukua boda nikarudi nyumbani, maana hapo hapo kwanza alienda hadi choo kubwa. Na hiyo choo ilinishangaza sana. Basi baada ya hapo nikarudi nyumbani nikamsafisha, nikaondoka naye tena mpaka huko dispensary chini. Kufika kule nilipofika pale nikaingia kwa dokta. Baada ya hapo akaniambia, wewe mama unaishi wapi? Nikamwambia naishi hapa hapa Mloa. Akaniambia sawa, kama unaishi hapa hapa Mloa, mtoto paka sukari imepanda kiasi hichi, ulikuwa wapi? Muda wote kumleta kwa haraka. Nikamwambia mimi sijajua kwa sababu homa imemwanza usiku. Akasema basi haina shida, lakini hapa mtoto anatakiwa apate kitanda kwa sababu sukari yuko juu sana. Nikajiuliza nikasema mwanangu huyu awe na sukari? Nikamuuliza dokta tena, nikamwambia mwanangu nasema na sukari? Akaniambia sukari yake iko juu sana, kwa maana anatakiwa apate kitanda. Basi akapata kitanda pale akahudumiwa. Alipopata nafuu tukaruhusiwa tukarudi. Basi baada ya hapo niliendelea na hapa kanisani, kulikuwa kuna ibada hizi za Jumapili. Kuna siku tumekuja hapa kanisani, ilikuwa Jumapili jioni. Mchungaji alisema tulisali ibada ya asubuhi. Mchungaji akasema wanaohitaji kurudi jioni kwa ajili ya huduma, mkachote ardhi za pale nyumbani kwenu, choteni mlete, ukiguswa chukua chumvi uje nayo. Kwa hiyo mimi nilienda nikachukua udongo, nikachukua na chumvi, nikaja nayo mahali hapa. Basi mchungaji baada ya kufanya ibada alipomaliza aliingia kwenye maombi, tukaombewa wote hapo, akasema shikeni chumvi zenu, shikeni udongo wenu, waliokuja na udongo. Basi kila mtu akawa amekamata cha kwake. Baada ya hapo maombi alipoanza kuomba, ikabidi sasa mahali pale nichukue mimi ile chai ya huo udongo wa ardhi yake. Basi cha kwanza nilichokuja kukitamka nikasema, Mungu, nakwenda kumlambisha mtoto huyu chumvi hii. Hii sukari ninaikomesha kuanzia leo kwa ajili ya maombi ya mtumishi wako.
Amen. Amen. Makofi, ongeza makofi, ongeza makofi kwa Yesu. Amen.
Basi baada ya hapo ni kweli niliendelea naye, nikamlambisha hapo hapo, nikamwambia lamba hii chumvi kwa jina la Yesu ikakuponye kuanzia leo. Hiyo sukari ninaikataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu. Ilifikia juzi tena hapa kwenye hili wiki la mateso tumehudhuria hapa, ikabidi siku yenyewe ninyooshe mkono, nikamwambia mchungaji, naomba uniombee mimi kwa kupitia mwanangu, maana alipimwa mwaka jana alionekana na sukari, lakini toka nimemlambisha chumvi naona Mungu ametenda muujiza wake, sioni homa zake za mara kwa mara.
Basi baada ya hapo mchungaji aliniombea akaniambia, ukifika nyumbani kamshike mtoto mkono kichwani kwake, umwekee mikono yako, uongee machache.
Amen.
Na kweli nilifanya hivyo. Baada ya hapo ilikuwa tarehe 5 mwezi huu, nilienda hapo hospitali. Kufika pale nikamwambia dokta, nimekuja kupima sukari. Akasema umekuja kupima sukari, unaumwa sukari? Nikamwambia mtoto. Akaniangalia kwanza dokta, akaniambia kwa nini unataka kupima sukari? Nikamwambia ninataka nipime sukari ili nijue huyu mtoto ana sukari au hana, kwa sababu nilishafika hapa nikaambiwa mtoto sukari iko juu sana. Basi baada ya hapo nikapima. Nilipopima nikawa nimesubiri majibu kidogo, nikawa nimeenda tena kwa dokta, akawa ameniambia mama, hiyo sukari mimi siioni, unayoongea sukari si.
Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Nataka nione watu waliojaa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Una kansa na kisukari, presha na nini, sio anayetenda mchungaji, ila yuko Roho wa Bwana aliyekufa akafufuka. Alishafufuka na kisukari chako zamani, ila wewe haujui. Alishafufuka na presha yako na kansa, ila wewe hujui. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu anamtumia tu mtumishi wake, sio kwamba mtumishi anafanya, anamtumia. Hivyo unatakiwa umwamini kwamba anaweza akatumiwa na nani, ili ukiweka question mark, yeye wala hana hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe mama, malizia kama liko jingine.
Basi baada ya kuambiwa kwamba sukari siioni, nikamwambia dokta, naomba unielekeze kwa sababu sikuelewi unachokiongea. Akasema mama, mimi sukari unayosema sasa hivi, hiyo sukari ya huyu mtoto siioni. Siwezi kukwambia uongo kwa sababu vipimo vimepima na hapa ameniletea majibu na majibu haya ndio yameshaonyesha kwamba mtoto hana sukari. Hapo hapo nilimshukuru Mungu nikasema asante Mungu kwa ajili ya muujiza wako.
Amen.